Ya leo kuna mechi ya ligi kuu, Mtibwa Sugar anacheza dhidi ya kikosi cha Simba. Ni mechi muhimu sana kwa timu zote mbili. Ukijaribu kuangalia kwa Mtibwa hatujapata nafasi ya kuweza kumuona kwa msimu, tofauti sana na Simba ambaye ameshaonekana kwenye almost mechi tatu. Mechi against Power Dynamos, Simba Day, lakini pia kuna mechi ambayo nusu finali Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate. So far pia na final stage against Young Africans ambayo iliamuliwa kwa changamoto ya mkwaju wa penalty. Wamefanya mabadiliko Mtibwa kwenye technical bench, lakini pia kuna wachezaji ambao wameondoka na kuingia. Salum Mayanga akaondoka kwenye technical bench. Baadhi ya wachezaji pia wameweza kuingia na Salum Mayanga so far ameweza kutambulishwa na Mbeya City, msimu ujao atakuwa championship. Ukijaribu kufuatilia kiundani zaidi aina ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili, wamemrejesha pia Wadhi Juma ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Mbeya City, ni kiungo mzuri, mshambuliaji mzuri pia kwenye creativity. Wameondokea na baadhi ya wachezaji wachache pia kiwepo kijana Chazi Lamfi ambao ameenda EF. Kwa hiyo Mtibwa ambayo inahitaji kujijenga ni Mtibwa ya tofauti kabisa kwa msimu wa 2023 24. Na imani kwamba watu wa Morogoro wengi na Watanzania wengi wanataka kuiona Mtibwa msimu ambao unaoanza sasa hizi 2023 24. Mfano mechi sita tu za mwisho wamedraw mechi mbili. Wamedraw mechi mbili, manake mechi nne almost zote wameweza kupoteza na idadi ilikuwa ni kubwa sana. Goli 3, goli 4, goli 5 wanapoteza. Na mara ya mwisho Simba ameenda Manungu alishinda idadi ya magoli karibu 3. Kwa hiyo ukiangalia tu kwamba kwenye records pia za head to head hata mechi sita za mwisho humuoni kama Mtibwa ana nafasi kubwa sana. Ukijaribu kumwangalia Simba amekuwa na quality kubwa ya baadhi ya wachezaji, japokuwa hawajaonekana kutoa kitu kikubwa sana uwanjani tofauti na matarajio walio wengi. Timu ni mpya, kocha pia amepata pre-season, aliingia kipindi kile katikati ya msimu kupata pre-season, maingizo ya wachezaji anahitaji muda. Kwa hiyo kadri siku inavyozidi kwenda mbele, Simba inajijenga zaidi. Ratiba ya kwake kiujumla ya mechi za ndani itakuwa inamjenga pia kwa urahisi zaidi kuelekea michuano ya CAF. Kumbuka kwamba yeye anaanzia kwenye hatua ambayo inaifuata tofauti sana labda na mtangulizi wake Young Africans. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana. Azam kaanza jana vizuri, kashinda. Leo Simba akipata nafasi ya kushinda itakuwa inampa picha nzuri pia kwenye malengo ambayo hapo nayo. Tunafahamu Simba amepotea almost misimu miwili mfululizo michuano ya ndani. Kwa hiyo ameanza na Ngao ya Jamii. Kitendo cha kushinda Ngao ya Jamii mbele ya mtani wake Young Africans itakuwa kina boost zaidi morali kwa wachezaji, technical bench na mashabiki kuona kwamba timu itakuwa ni mpya zaidi. Kwa hiyo naiona game ambayo Simba atahitaji zaidi matokeo bila kujali pia wanacheza katika mazingira ya aina gani. Problems zipo kwamba waridhishwi na timu inapocheza, lakini kama mwalimu ataendelea kupata matokeo mazuri, timu itahitaji kuendelea kujijenga zaidi siku zinapozidi kwenda mbele. Kwa hiyo maoni yangu bado itakuwa ni mechi ngumu zaidi, lakini favorite bado anaweza kasalia Simba kwa kuwa wanahitaji zaidi kikubwa kipindi hiki ambacho wanarejesha sasa matumaini kwa mashabiki baada ya kuchukua Ngao ya Jamii. Kwa hiyo baada ya Ngao ya Jamii kinachofuata ni mataji haya mawili. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kombe la TFF, sofa pia na ushiriki michuano ya CAF.